Imebidi yeye mwenyewe afanyeje? Apaondoe yeye mwenyewe, kwa sababu palikuwa wapi? Ndani ya moyo wake yeye mwenyewe. Kwa hiyo alichofanya amedelete, ule moyo wake majira ya ngapi? Ya kwanza mpaka ya sita, yeye mwenyewe na wote walioung'ang'ania mle amewadelete. Kwa hiyo nataka umwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, wema wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni kuu mno, neema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Matendo yako ni makuu mno, baraka zako ni za ajabu. Baba, niseme nini kama sio kushukuru? Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Matendo yako ni ajabu kabisa. Unasikia furaha kubwa, unasikia kutukuza, unasikia kuhimidi, unasikia kusujudia. Umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe. Tunakutukuza, tunakubariki, tunakuhimidi, maana umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Tunasikia kukushangilia Baba, unayetenda mambo makuu haijawahi kutokea. Sasa nasoma mstari ule ule niliusoma wa Mambo ya Nyakati wa Pili 15:15, alafu tupate wimbo wa kupokea ujumbe naosema, na Yuda wote na kanisa lote wakafurahia kile kiapo, kwani wameapa kwa moyo wao wote na kumtafuta kwa mapenzi yao pia, naye ameonekana kwao. Jamani, ameonekana kwetu, hajaonekana? Naye Bwana akawastarehesha pande zote. Na yeye mwenyewe, unajua kulikuwa na malkia ndani yako na mfalme ndani yako ambaye alikuwa ameng'ang'ania, amemuondoa yeye mwenyewe. Ndio mstari unaofuata hapo. Na mahali alikuwa yuko mahali pa nini? Pa juu, ndani ya moyo. Kwa hiyo kwa kweli hapa ndipo napotaka tumshukuru Mungu. Sisi wenyewe tulikuwa hatuwezi, vizazi vyote hawakuweza. Kwa hiyo hata sisi sio sisi, ni nani? Ni yeye mwenyewe. Naomba wimbo yote, bali apokee yeye mwenyewe nini? Utukufu.
Baba, umegeuza uteka wangu ni nguvu.
Tunasimamisha kustareheshwa pande zote milele. Tunasimamisha majira ya Mungu Baba kila mahali ndani ya uumbaji wote milele. Majira ya kerubi hutakutana nayo tena. Majira ya mchawi, ya mshirikina, ya mwanga na mlozi hutaisikia hata harufu yake tena. Majira ya jambazi hutaisikia tena. Majira ya giza na ukiwa na utupu hutakutana nayo tena. Majira ya upofu, ya hasara hutakutana nayo tena. Majira ya unyonge hutaiona hata unyayo wake. Majira ya utumwa na mahangaiko hutakuja ukutane nayo tena. Majira ya kustruggle, yaani hata mahali kuwahi kusikika hutakuja usikie. Tangazo la kustruggle hutalisikia mahali popote. Bali nasimama majira ya Mungu Baba ambayo ni mwanzo maridadi wa kila kitu unachokijua wewe kizuri. Hii ni zaidi ya pale ambapo Mungu alisema akatazama akaona kila kitu ni chema. Ni zaidi ya hapo. Ni zaidi ya hapo. Sasa baadaye jamaa aligeuza kila kitu ni kibaya sana. Sasa hutakuja kukutana nayo tena. Sasa wasiongee kwa kufokafoka. Wengine huwa wanaona kama ni utani utani kwa sababu labda si foki foki au kwa vile labda sitoki mate mengi hapa. Haya, sasa ndio hivyo hivyo. Ndio imeshakuwa hivyo sasa.
Juu sasa hivi hakuna ambapo jamaa alikuwa amefanyaga. Namba tatu, kiini cha mbegu bora kiko kwa Mungu Baba. Eh? Hayo thamani ya mtakatifu sasa hivi imeonekana na iko kwa nani? Kwa Mungu Baba. Mungu Baba asiyeshindana ameshinda. Haya, dekio la kudeki vitu vibaya vyote vilivyowahi kukutana navyo katika maisha yako limepita, limedeki kabisa. Yaani madoa yote uliokuwa unaonekana unayo yote Mungu mwenyewe amefanyaje? Ameyadeki. Tena hajatuma malaika, yeye mwenyewe. Alafu amekupa akili yake, akili yake kabisa. Na kila kitu kinaanzia kwenye nini? Kwenye akili. Hata wewe wakati unaumbwa, wakati huo sio hata kufunuliwa, Mungu alianzia wapi? Kwenye akili. Sasa amekupa ya kwake. Sasa hayo yakupe kuamini kwamba majira inayosimama ni ya Mungu Baba, yaani kwa upya kabisa. Na nilianza na statement hii kwamba pale Mungu alipoanzia akiwa peke yake, amefika akiwa na sisi familia yake. Sasa pale utapigwa na nani? Biashara yako itapigwa na nani? Maisha yako yatapigwa na nani pale? Furahi kabisa. Furahi kabisa. Na kwa wale wanaopenda ishara, nimewapa hata ishara. Kwa wale wanaopenda ishara, nimekupa malango 7 uende kwenye kioo, si nimekupa? Maanake wengine mpaka ishara, mpaka leo mpaka ishara. Yaani hata Tomaso amepewa kithibitisho. Jamani, kuna kitu kingine mnataka? Haya, tupandishe sasa. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa ajili ya mwanzo wa majira yako wewe mwenyewe, mwanzo wa vitu vizuri